Miongoni mwa vitu ambavyo vilitrend ni pamoja na Bernard Morrison kususia tukio la kupiga foul kwenye mchezo wa Al Hilal dhidi ya Young Africans, kitendo ambacho kilijadiliwa kwa namna tofauti sana. So kuna matukio ya utovu wa nidhamu ambayo yameonekana kuwa na mwendelezo katika siku za karibuni kwa Bernard Morrison ambaye yuko ndani ya klabu ya Young Africans. Swali la msingi la kujiuliza, kwa nini yote haya yanatokea na kuna nini nyuma ya pazia kutokea kwa uongozi na baadhi ya wachezaji wa kulipwa ambao wanaonekana kumtenga Bernard Morrison? Taarifa nilizozipata kutoka kwa mtu wangu wa karibu kutoka ndani ya klabu ya Yanga amenieleza kwamba chanzo cha Bernard Morrison kuchukia katika michezo kadhaa ukiwemo mchezo wa Al Hilal baada ya kunyimwa penalty na Stephane Aziz Ki pamoja na Juma Shaban kinatokana na kutengwa na wachezaji wenzie ambaye wao wanatoka taifa moja. Nikisema taifa moja maana yake namaanisha wale wachezaji ambao wanatokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndio ambao wako kwa wingi sana ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Inaelezwa sababu ya wachezaji hao wanaotokea taifa moja kumtenga mwenzao ni kwamba ni wachezaji wawili, yani kati ya wale wachezaji hao wanaocheza namba ambazo jamaa naye anacheza kwa maana ya Bernard Morrison, wengi wao hawapati nafasi kutokana na ubora ambao mwamba amekuwa nao. So nini ambacho wanakiamua? Wanaamua kufikia maamuzi ya kuchukua ya kumtenga, umeona, kumwekea mambo mbalimbali, yani kumwekea kauzibe ili achukie, na akichukia mwisho wa siku aadhibiwe ili wao waonekane kunufaika katika eneo la kucheza zaidi. So hawa wachezaji ambao wanacheza namba ambayo anacheza jamaa kwa maana Bernard Morrison, na mbaya zaidi wachezaji hao hawana uhakika wa namba mbele ya jamaa kwa maana Bernard Morrison, na inaonekana kama kocha anamuelewa sana BM3 jamaa kuliko wachezaji hao wawili, ambaye hapo namzungumzia Jesus Ducapel Moloko, suna anaelewa vizuri kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na Tuisila Kisinda TK Master, wote hao kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo basi wachezaji hao hawapendi hilo swala, kiufupi wanamfanyia figisu mwamba ili jamaa atoke mchezoni, aliamshe dude, aonekane mtovu wa nidhamu, aadhibiwe ili mambo mengine yaweze kuwa na nafasi kubwa zaidi kwa upande wao. Na inasemekana kwamba kuna mchezo walicheza ikatokea foul, jamaa alipotaka kupiga ile foul, kuna jamaa mmoja kutoka kwenye group la wachezaji wale wanaomtenga akauchukua mpira akamwambia niachie mimi, niachie nipige mimi. Jamaa akatii, lakini aliumia sana na kuna muda alionekana kama kususa. Na mchezo wenyewe ni mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan. Kwa engo ambavyo ulikuwa ukitizama ile, kama Bernard Morrison angepiga ile direct free kick, inawezekana kungekuwa kuna namna ya kuiona Young Africans ikinufaika pengine na lile pigo la huru la mkwaju mdogo kutokana na adhabu ambayo alifanyiwa Bernard Morrison. Lakini Stephane Aziz Ki akalazimika kuanza ndogo kwa Juma Shabani, akapiga ule mpira ukagonga ukuta kutokana na urefu wa wale walinzi wa klabu ya Al Hilal Omdurman. Lakini kama haitoshi bwana, nimeambiwa hata mazoezini jamaa anatengwa sana na wenzake, yani Bernard Morrison anatengwa sana na wenzake kiasi kwamba anaamua kususia mazoezi. Na juzi hapa mwalimu alikuwa anamtaka aende mazoezini. Akasema kwamba mimi siwezi kuhudhuria mazoezi kwa sababu sipo kwenye mpango wa michezo miwili ijayo ukiwemo mchezo wa Simba na mwingine. So kwa nini nihudhurie mazoezi? Na ndio maana BM3 kwenye ujio wa Harmonize kwenye kambi ya Yanga alionekana akiwa hayupo kabisa katika orodha ya watu ambao wanafanya mazoezi. Badala yake yeye alihudhuria tu kama kwenda kupiga story na Harmonize, na ndio maana hata zile picha zilionekana zikimuonesha mwamba akiwa ameenda kupiga story na Konde Boy kwa maana ya Harmonize, kwa mujibu wa kile ambacho kiwa kinaonekana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So far so good, hiki ndio chanzo kikubwa zaidi na kinaeleza kwamba wachezaji kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaonekana kumtenga Bernard Morrison kiasi cha jamaa kujisikia vibaya. Maana ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga mtu ambaye anatokea Ghana ni yeye tu, I think so, yes. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na hata ndani kabisa kwenye kikosi cha Yanga ndio taarifa kubwa ambayo inaonekana. So bahati mbaya pia hii ina madhara makubwa sana. Kwa mfano tukio lile la foul kwenye mchezo wa Al Hilal, kama Bernard Morrison angeweza kupewa pengine angepiga na angeweza kulevel scoreboard, lakini dosari za mchezaji mmoja mmoja na baadhi ya wachezaji zinaonekana kuikosesha ushindi timu.
Lakini kama haitoshi, Bernard Morrison ameondoa wasifu unaomtambulisha yeye kama mchezaji wa klabu ya soka ya Young Africans baada ya kurejea kutokea kule nchini Sudani katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambako Young Africans waliondoshwa kwa aggregate ya mabao 2-1. Sasa imetokea sintofahamu ya yeye na klabu yake ya sasa Young Africans, kitu ambacho kinaonekana kama kuzungumzwa katika muktadha wa tofauti zaidi baada ya yeye kufuta utambulisho kwenye biography yake ya Instagram ambayo ilikuwa ikimtambulisha kama mchezaji wa klabu ya Young Africans. BM3 juzi katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal alinyimwa kupiga foul, kitu ambacho kilipelekea kukasirika na kuanza kuwalaumu wachezaji wenzake. BM3 ameongea na moja kati ya watu ambao inaelezwa kuwa hakufurahishwa na lile tukio ambalo lilitokea kwa Stephane Aziz Ki pamoja na Soudja Bemba Juma Shaban kuweza kumzingua kwenye kupiga foul kwenye mchezo ule wa Young Africans dhidi ya Al Hilal. Yeye alikuwa anaamini yupo kwenye position nzuri sana ya kuweza kupiga mpira ule na kuweza kufunga zaidi. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans wameenda mbali zaidi wakisema kwamba mchango wa Bernard Morrison si endelevu katika siku za hivi karibuni. So uongozi wa Young Africans unapaswa kutangaza hadharani kwamba inabidi kama sio kuvunja mkataba na mchezaji, basi waweze kuweka pengine mazingira ya nidhamu kubwa zaidi ya Bernard Morrison kucheza kwenye nidhamu ya kiwango cha juu zaidi, na ikiwa lengo kubwa ni kuweza kuisaidia klabu ya Yanga katika mashindano ya ndani pamoja na mashindano ya kimataifa. Utanifahamu vizuri zaidi katika hiki ambacho nakizungumza kabla siongana na Alpha Shaf ni kwamba binafsi nimekuwa nikimfuatilia sana BM3 kwenye hizi mechi za kimataifa. Mara nyingi ndio match ambazo amekuwa akiperform kwa kiwango cha hali ya juu sana, kwa kiwango kizuri. BM3 kwenye mechi za kimataifa ambazo alichezea Simba Sports Club na mechi ambazo Simba iwe jua iwe mvua walikuwa wanahitaji matokeo pengine waweze kusonga mbele, alitoa mchango mkubwa sana. Kwa mfano mechi ya Simba dhidi ya Red Arrows ya Zambia, Mwamba aliperform kwa kiwango bomba sana. Mechi ya Simba dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, BM3 ndiye aliyeamua mechi ile kwa sababu alisababisha penalty ambayo ilipigwa na Shomari Kapombe. Hivyo naweza kusema kwamba BM3 kwenye mechi 10 anaweza akacheza mechi 2 vizuri, lakini hizo 2 ndio zitakuwa mechi muhimu na zingine zote zinakuwa hazijabeba taswira kubwa zaidi ya umuhimu. Mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal ya Sudani ulikuwa unahitaji mtu kama BM3 akicheza kwa kiwango chake kile kile tunachokijua, basi ndiye atakuwa man of the match na angekuwa man of the match kwenye mchezo huo. He is so talented boy, lakini papara nyingi but ana skills za mpira kuanzia ujanja hadi akili za mpira. Brace up Yanga na wananchi walienda Sudani, kilichotokea tuliona. Changamoto kubwa kwake ni kukasirika. Amekuwa ni mtu ambaye anaghafirika sana, yani kiasi cha kuonekana kama anasusa, yani ndo maana hata ile faulu aliponyimwa na Stephane Aziz Ki pamoja na Soudja Bemba Juma Shaban, aliamua kususa na kufikia maamuzi ya kusema achana na mimi bana, nini kwani au inakuwaje? Mwinyi Zahera katika mazungumzo yake na vyombo vya habari anamlalamikia Bernard Morrison kutokuwa na mwendelezo wa kucheza vizuri katika michezo kadhaa ambayo amekuwa akipambana kwenye mashindano ya ndani ya ligi pamoja na michuano ya kimataifa. Anasema amekuwa ni mchezaji wa maji kupwa na maji kujaa, si ndio? Kitendo ambacho kinaonekana kutotengeneza uwiano sawa zaidi wa ubora wa kuweza kumchagiza yeye katika kuweza kuisaidia klabu ya soka ya Young Africans. So far so good. Hadi hivi sasa kuna baadhi ya mashabiki na wadau ambao wanatamani kuona Mwamba kama sio adhabu basi anapewa barua tu rasmi ya kuweza kuachana naye, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa akicheza hasa katika michezo ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiona kwamba huu ni mchezo ambao anaona kama timu yake inahitaji kuweza kumpa kitu kikubwa zaidi, na yeye anaweza akaonekana ameongeza nguvu ya kuweza kuongezewa mshahara ama kuweza kupatiwa mkataba in staff, though anaonekana kuweza kuonesha mchango mkubwa zaidi wa wazi. Lakini binafsi sijawahi kuona akiandika jina la klabu yake kwenye kurasa yake ya Instagram tangu alifika Yanga, lakini ameenda Simba pia na sasa amerejea Young Africans.
So inawezekana watu ambao wanasema amefuta ili kurejea Simba, inawezekana wakawa wana mrengo tofauti zaidi katika kile ambacho BM3 ameonekana kuwa akikifanya. Lakini kitu kikubwa ambacho kinawakasirisha mashabiki wengi zaidi wa kabumbu kutokea hapa nyumbani Tanzania ni namna ambavyo Bernard Morrison amekuwa na mtindo wa kubagua mechi. Yani kwake mechi ambayo anaona ina mchango mkubwa zaidi hasa ya kimataifa, amekuwa ni mtu ambaye anajitokeza katika kuweza kuipambania zaidi timu kiasi cha kuweza kuipa kile ambacho timu inastahili. Lakini ukija kwenye michezo ya ndani amekuwa ni mtu ambaye hana mchango wa moja kwa moja sana. Utakubaliana na mimi, hata kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC alicheza foul ambayo inamfanya aende akakose mchezo wa dabi. So ni vitendo ambavyo amekuwa anavifanya kiasi cha yeye kuwezekana kama kumtengenezea mazingira ya kitofauti zaidi. Nilikuwa napiga story na moja kati ya wachezaji wa zamani wa Young Africans ambaye hakutaka jina lake litajwe, akaniambia kwamba anatamani sana kuona klabu ya soka ya Yanga ama uongozi wa Young Africans ukitangaza pengine kuvunja hata mkataba na Bernard Morrison kutokana na matendo yake ya kubagua mechi kutokana na mazingira ambayo yamekuwepo katika mazingira ya wazi. Of course nilitamani kufanya naye mazungumzo na kuyaweka hapa, lakini kwa sababu yeye hajataka kuweza mazungumzo yake kuwekwa hewani na jina lake kutajwa, unaweza ukaheshimu pia mazungumzo yake kwa sababu amezungumza katika eneo hilo kwa ambao unanifuatilia kwa sasa kupitia kwenye